Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetupa uhai na afya tukaendelea kuwepo katika Ijumaa nyingine, Ijumaa ambayo ni siku ina kheri nyingi sana, siku ya kukithirisha kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, siku ya kusoma Suratul Kahf na kukithirisha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zetu, kwani upo wakati katika siku ya Ijumaa mu'min akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zake na akaafikiwa na wakati huo, Allah humpokelea maombi yake. Leo tutakumbushana kuhusu jambo moja muhimu sana, jambo ambalo watu wengi sana tunajisahau nalo ni kuchukua neema zetu tukazitangaza kwa wenzetu. Haya ni katika makosa makubwa sana, kwani hakika hasad ni kitu kipo na ni kibaya, kijicho ni kitu kipo na ni kibaya, na hivi ni vitu ambavyo vinadhuru na madhara mengi sana tunayapata bila kujua. Utaona watu wanahangaika na maradhi, utaona watu wanahangaika na kuharibikiwa maisha, utaona watu wanapata matatizo ya aina mbalimbali, maajali, matukio mbalimbali, maafa mabaya mabaya, kwa sababu ya husda na kijicho. Na hili ni jambo lipo la kimaumbile. Sisi wanadamu, Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kutuumba na Allah akatukirimu, akatupa cheo, akatujalia kwamba sisi tutakuja kuwa ndio watawala wa dunia. Sisi tulifanyiwa kijicho na Ibilisi. Ibilisi hakuwa tayari na hilo, alifanya husda na kijicho juu yetu kiasi kwamba akatengeneza uadui na sisi mpaka hapa leo tulipofikia. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani ameteremsha surati Yusuf, sura ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameelezea kisa cha Nabillahi Yusuf kutoka mwanzo mpaka mwisho, kutokana na uzito na umuhimu wa sura hii na tukio lililotokea. Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia katika sura hii, kwa hakika yapo mazingatio makubwa kwa mwanadamu kuhusiana na matukio yaliyotokea kwa Nabillahi Yusuf na ndugu zake. Nini kilichotokea? Ni hasad, kijicho juu ya ndugu yao. Nabillahi Yusuf alikuwa ni mdogo. Nabillahi Yusuf hakuwa pamoja na mama yake. Kwa hiyo baba yake alimpenda na kumwonea huruma mtoto huyu na kumjua kwamba atakuja kuwa nani. Hili lilipeleka chuki kwa ndugu zake. Hili lilipelekea ndugu zake wamchukie na kumfanyia husda. Na hili ndilo jambo ambalo lilimtia katika mitihani tofauti, mpaka ndugu zake wakataka kumuua, mpaka wakamtia kisimani, mpaka akapata mambo ya aina mbalimbali yaliyompata, na Allah subhanahu wa ta'ala akatueleza kwa kirefu. Tujifunze mambo mawili katika sura hii ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuhusia kwamba yapo mazingatio makubwa katika kisa hiki cha Nabillahi Yusuf na ndugu zake. Jambo la kwanza, Nabillahi Yusuf aliota kwamba nyota 11 na jua na mwezi vinamsujudia. Akamfuata baba yake akamwambia, ewe babangu, mimi nimeota nyota 11 na jua na mwezi vinanisujudia. Baba yake akamjibu, ya bunayya, ewe mwanangu, la taksus ru'yaka ala ikhwatika, usieleze ndoto yako hii kwa ndugu zako, fayakiduna laka kaida, watakufanyia vitimbi. Kwa nini? Inna shaitana lilinsani aduwwun mubin, kwa hakika shetani kwa wanadamu ni adui mkubwa sana. Hii ni ndoto ambayo huyu ameota, anakatazwa asiwaeleze ndugu zake damu yake. Mimi na wewe tunachukua maisha yetu tukaweka katika mastatus na maprofile. Leo umezaa unataka kuwaonyesha watu. Leo umeolewa au umeoa unataka kuwaonyesha watu. Leo umetimiza miaka mingapi unataka kuwaonyesha watu. Leo unakula nini unataka kuwaonyesha watu. Leo umeenda hoteli na familia yako unataka watu wajue. Leo umesafiri unataka kuwaonyesha watu. Utakapopatwa na madhara, utakapopatwa na mitihani, utaanza kuhangaika kutafuta mchawi wako ni nani, wakati umejidhuru mwenyewe. Tuepuke tabia hii, kwani sio tabia njema.
Katika kisa hiki cha Nabillahi Yusuf ambacho Allah amekieleza katika surati Yusuf, twende katika fundisho la pili. Allah anatueleza hawa ndugu zake Yusuf pale waliposafiri kutoka katika mji wao wakaja katika nchi ya Misri kwa ajili ya kuja kumtafuta ndugu yao. Watu hawa baba yao aliwaambia neno, aliwaambia, enyi wanangu, la tadkhulu min babi wahid, mutakapofika huko musiingie katika mlango mmoja, katika kuingia kwenye ule mji musiingie katika mlango mmoja, bali wadkhulu min abwabi mutafarriq, ingieni katika milango tofauti tofauti. Wakati